Kwenye taratibu baada ya Papa anapokuwa amefariki, ulitupitisha kwenye taratibu mbalimbali ambazo zinafuatwa na kanisa hasa kupitia lile jopo la makardinali. Vipi kuhusiana na utaratibu wa kuharibu baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavitumia Papa, mfano mihuri? Utaratibu huu upo na kwa nini, na kama upo kwa nini unafanyika hivyo?
Kuharibu mihuri sio kwamba wanaharibu, sijui kama mimi sijapata mahali ambapo mihuri inaharibika, kwa sababu ndio maana pale kwenye vyumba vyake, ofisi zake, vyumba alivyokuwa akivitumia, vifaa vyote na nini, kila kitu, hata kijiko alichotumia, yaani hapa hakuna anayegusa, hakuna anayegusa.
Mm. Mm. Mm.
Vinatunzwa.
Vinatunzwa, vinatunzwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kesho na kesho kutwa tuna hizo prosesi za mambo ya beatification na
Mm. Mm.
Mhm.
canonization, kuwatangaza mwenye heri, mtakatifu.
Ndio.
Vifaa kama hivyo vinatumika,
Vinatumika.
Mm.
watu wana, kwa mfano Papa marehemu Papa Paulo, Yohane Paulo wa pili, zilizunguka habari kwamba wakati akiwa hospitalini walimchukua damu na damu hiyo ikahifadhiwa mahali fulani, na baadaye sasa sijui kama kuna wagonjwa fulani waliponywa, ndio maana anaitwa mtakatifu sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hivi sidhani kama mihuri huyu Baba Mtakatifu mpya atatengeneza vya kwake, anatengeneza kila kitu cha kwake.
Mm.
Na naona hata katika tamaduni zetu za Kiafrika yale ambayo marehemu ameacha kama ni baba au mama, huwa hatuyachomi moto, ndugu wanagawana, ndugu
Ndio. Hapana, hapana, nagawana.
Mm.
wanagawana ili kuendelea kumwenzi. Ndio.
Kwa hiyo tuseme kuna vitu hivyo vyote
Mm.
vimewekwa kisheria. Huo ni muktasari tu,
Mm.
Mm.
ni muktasari. Kuna vitu vingi ambavyo havijawekwa wazi hapa. Kwa hivyo tuwe na uhakika kwamba kanisa lina utaratibu wake na utaratibu wake unafuatwa.
Mm.
Mm.